Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu, unaweza ukabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa neno subscribe, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele uweze kupata update zetu kwa wakati zaidi. Bwana, habari kubwa tunaelewa sasa hivi ni usajili. Moja kati ya mambo makubwa ambayo yanazidi kuendelea ni vilabu vyetu vya soka vya Tanzania ambavyo vinacheza ligi kuu ya soka Tanzania bara NBC, kuingia kwenye kinyang'anyiro cha kunyang'anyia wachezaji ambao wanawataka. Imekuwa ni story toka dirisha dogo lilipofunguliwa, majina ya wachezaji wakubwa kuhusishwa na vilabu hivyo vikubwa, hasa hasa ni Simba, Yanga na Azam. Majina ya wachezaji mbalimbali yanahusishwa kujiunga na timu hizo. Moja kati ya tukio kubwa ambalo pia limewashangaza wengi ni mchezaji Manzoki, raia huyu wa DRC Congo, mchezaji ambaye alisha kuichezea Vipers ya pale Uganda, kuhusishwa kujiunga na klabu ya soka ya Simba, na kumekuwa na taarifa nyingi ambazo zinayasambaa kwenye platform nyingi tofauti tofauti za michezo zikionyesha Manzoki, wengine wakisema tayari ameshakuja yuko Tanzania, wengine wakisema Manzoki hawezi kuja Tanzania, wengine wanasema kwamba Wachina wameongeza dau kule kumuongeza Manzoki ili kumuongezea Manzoki mradi asiweze kutoka, kwa sababu kwa kule pia anafanya mambo makubwa sana kule China. Sasa moja kati ya kitu kikubwa ambacho pia kimekuja ku make headline sana ni picha ambayo inaonekana Manzoki akiwa na Clatous Chota Chama, moja kati ya picha ambayo pia imepata ku make headline sana na wengi wanajiuliza inakuwaje na picha hii imepigwa lini? Picha ya Chama na Manzoki wamekutana wapi? Picha ya Manzoki na Chama wameonana lini? Picha ya Manzoki na Chama imepigwa na nani? Hilo ndio jambo ambalo mpaka sasa hivi wanasoka wengi wanajiuliza, na tetesi ambazo zilikuwa zinasemekana siku hizi tatu mpaka ya leo ni kwamba Manzoki tayari yuko Dar es Salaam. Hii ni dhahiri ya kwamba Manzoki anaweza ikawa kwa asilimia kubwa akawepo kweli Dar es Salaam kama ambavyo inasemekana, na hiyo inaaminika baada ya picha hiyo kuonekana. Hiyo inaaminika baada ya picha ambayo amepiga na mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama ikionyesha wakiwa kwenye pozi mwanana kabisa, pozi la furaha kabisa. Manzoki ni mchezaji ambaye anazungumziwa sana na Simba, na moyo wa Manzoki unaonekana upo Simba japokuwa anacheza China, lakini pia mashabiki wengi wa Simba Sports wanaonyesha kwamba mioyo yao kwa sasa hivi uko kwa Manzoki. Wanamtamani Manzoki atue katika kikosi hicho cha Simba tofauti na mchezaji mwingine yoyote ambaye anahusishwa kujiunga na klabu hiyo. Yaani Manzoki, mashabiki wengi wa Simba wanatamani zaidi aje Simba tofauti na hata majina mengine ambayo yanazungumzwa. Namzungumzia mtu kama Luis Jose Miquissone, namzungumzia Victor Adebayo. Ukiwaweka wachezaji hao watatu kwa mashabiki wa Simba, ukiwaambia chagueni mmoja hapa, nani aje? Naamini kabisa mashabiki wengi wa Simba watamchagua Sese Manzoki kwamba huyu tunamtaka arejee aje kuchezea Simba. Hiyo ni moja kati ya taarifa ambayo sasa hivi ina make headline sana, na tukumbuke leo kiongozi mmoja wa Simba alisema kwamba Manzoki ni mchezaji mzuri na Simba wako kwenye harakati za kuhakikisha anakuja kucheza Tanzania, japokuwa ya kwamba ana mkataba pale China katika klabu ambayo anaitumikia kwa sasa hivi. Manzoki ni mchezaji ambaye ana historia nzuri kwenye soka la Afrika Mashariki. Alishafanya makubwa kwenye kikosi cha AS Vita pale Kongo, na moja kati ya kikubwa ilikuwa inasemekana anamweka benchi hadi Fiston Kalala Mayele ambaye kwa sasa hivi yuko Yanga. Na anakuambia kabisa kwamba popote anapotia mguu Manzoki kwenye ligi, basi Mayele lazima ataondoka, kwa sababu anaamini kabisa ufalme utakuwa haupo tena katika taifa hilo. Hata ambavyo Manzoki alivyokuwa anachezea AS Vita, unaambiwa Mayele alisepa akampisha mfalme. Kwa hiyo taarifa ndio hiyo, picha ya pamoja inamuonyesha Manzoki akiwa na Clatous Chota Chama. Kwa asilimia kubwa ni kwamba Manzoki atakuwa yuko jijini Dar es Salaam na Simba yuko Mwanza. Muda wowote kuanzia sasa, dirisha dogo limefunguliwa, tutasikia Simba ikimtangaza Sese Manzoki kama mmoja kati ya wachezaji ambao wamewasajili kwenye dirisha dogo, japokuwa kuna majina mengi mengi sana yanazungumzwa.
Luis Jose Miquissone nimetoka kumzungumzia, Victor Adebayo, wapo wengi kwenye ligi ya Bongo. Kibabage anazungumzwa pia kujiunga na Simba Sports na Bobos, japokuwa watani Yanga, watani wa Simba nao wanatajwa kama ni watu ambao wameingia kwenye kinyang'anyiro cha kumtaka huyo Bobos raia wa Uganda wapate huduma yake, lakini Simba pia inahusishwa kupata huduma ya Bobos. Timu hizi kubwa mbili, Simba na Yanga, wanajiandaa hasa hasa kwenye michuano ya kimataifa. Wanajiandaa Simba kwenye klabu bingwa, Yanga wanajiandaa kwenye kombe la shirikisho. Wanaongeza wachezaji ambao wanaamini wataenda kuwasaidia kwenye michuano hiyo ya kimataifa. Kama tunavyodhania kwamba kwa sasa hivi Simba inatajwa kwamba inahitaji zaidi kufanya usajili kutokana na usajili ambao waliufanya kwenye dirisha kubwa haukuwa usajili mzuri. Walimleta Nigeria ambaye alikuwa anachezea Coastal Union, Victor Kipan, lakini wakatua kwa Okwa, mmoja kati ya usajili za nje ambayo wanasoka wengi na wanasimba wengi wanasema hawakuisaidia Simba mpaka sasa hivi. Ni usajili ambao umefeli kwa upande wa Simba. Lakini pia walimleta Dejan Mzungu ambaye ni mchezaji ambaye jina lake lilivuma sana, lakini pia aliondoka Simba kwa kuonekana kiwango chake bado, yani alikuwa hana ule uwezo wa kutumikia kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini pia Simba walifanya usajili wa hapa Tanzania, wachezaji ambao walikuwa wakichezea ndani ya Tanzania, namzungumzia kama mtu kama Nasoro Kapama, lakini pia Habibu Kyombo. Ni wachezaji ambao walisajiliwa na Simba, lakini mpaka sasa hivi watu bado hawakuona makali yao mpaka sasa hivi kwenye ligi, lakini pia hata kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo Simba kwa sasa hivi wanachotakiwa na mashabiki wengi ambao wa Simba wanatamani ni kuona usajili mzuri unafanyika, usajili wa wachezaji wa maana wenye quality ya kimataifa, player ambao wanaweza wakawasaidia kwenye ligi ya ndani lakini hata nje ya mipaka ya Tanzania. Yanga wamekuwa wamewapiga bao sana kwenye usajili wa dirisha kubwa lililopita klabu ya Simba, na wameonekana kabisa wana quality player ambao wanawasaidia ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mtu kama Aziz Ki, mtu kama Aucho, Bangala, Juma Shaban ni wachezaji ambao Yanga waliwasajili, lakini pia tukaona wana mafanikio makubwa sana kwenye kikosi hicho cha Yanga, tofauti na Simba Sports Club ambavyo wanakwambia ukitoa kikosi cha kwanza waliokuwa nje wote wanaonekana wachezaji wa kawaida sana. Kwa hiyo Simba ili iwe vizuri kimataifa na ndani ya ligi lazima ifanye usajili wa maana, na majina ndio hayo: Luis Jose Miquissone, Victor Adebayo pamoja na Sese Manzoki. Kwa kupitia maneno hayo mengi ambayo yanaelezwa sasa hivi kwenye usajili katika klabu ya soka ya Simba ambao nimekuletea hapo, unaweza ukaacha komenti yako. Unahisi Manzoki kweli kama picha ambayo imeonekana akiwa na Clatous Chama, je, yuko njiani kweli kujumuika na kikosi hicho ama ni story na rumors ambazo tumezoea kuzisikia katika vilabu vyetu hivi kubwa? Na kama sio kweli picha hiyo, Chama na Manzoki walikutana wapi? Tunajua Chama tuko naye Dar es Salaam hapa kila siku. Manzoki amecheza ligi ya Uganda, ligi ya Kongo na sasa hivi yuko China. Walikutania wapi? Inawezekana kwa asilimia kubwa ya kwamba Manzoki yuko jijini Dar es Salaam. Sasa ili uwe mfuatiliaji namba moja wa Battle TV na kupata update zetu kwa wakati zaidi, unaweza kubonyeza maandishi hayo mekundu yaliyoandikwa neno subscribe, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele kwa update zetu zaidi. Asante.